Wewe Muislamu huishi duniani hivi alivyotaka Mwenyezi Mungu. Wewe ukishakuwa na kijicheo kidogo tu ndio wewe duniani kama umefika, kama kwamba umepewa hii dunia na vilivyomo. Ukiulizwa nani? Mkurugenzi. Wengine hata huo ukurugenzi hawaujui, lakini wewe umeona umepata jambo kubwa kweli kweli la kutesa wenzako, la kuhangaisha wenzako. Ukipita watu lazima wanyenyuke, lazima wajue kama mkurugenzi kaingia, mkurugenzi kapita. Hutaki tena sharia, hutaki tena utaratibu. Anayekwambia mkali wewe. Sasa wewe tungekuwa tunaishi kwa misingi yale aliyotuambia Mwenyezi Mungu. Maana hapa akasema hata iwe mbaya basi uishi naye vizuri. Leo iweje Muislamu mwenzako anayekuheshimu wewe unamvunjia heshima, wewe unamvunjia haki yake, amani hiyo itakuwepo wapi? Kwa sababu Mungu katuumbia alkisasu haki. Haya ni maumbile Mwenyezi Mungu atuwekea, kwa sababu ni maumbile atutumia. Hata binadamu asipoyafanya, asipotekelezewa, lakini ndani ya moyo wake akitendewa jambo atakuwa na chuki, akitendewa jambo ambalo atakuwa na moyo wake hautonyoka. Ndio tukasisitizwa tuishi binadamu, kila mmoja wetu aishi hapa duniani, aishi kwa heshima, aishi kwa huruma, aishi akijijua yeye ni binadamu. Lolote alilonalo hesabu inaishia hapa hapa. Mimi wanaambia mimi leo nimepewa heshima ya kuwatumikia wenzangu kama makamu wa kwanza wa rais, lakini nikidondoka hapa jamani, huu makamu nakwenda nao hata kwenye ufuo. Ati jamani, huu makamu si utaishi hapa hapa. Mkinichukua mkinitoa pale nje, sitoki na umakamo, natoka na hesabu ya amali zangu nilizozichuma nikiwepo duniani. Haya hadithi ya kwamba ulikuwa makamu, hiyo ni hadithi yako wewe mwenyewe ya duniani, ishafungwa. Lakini tunayasahau hayo, ndio maana amani ikarugika.